Sana waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji, Mheshimiwa dada yangu diwani wa viti maalum, dada yangu Helena, waheshimiwa sana wazazi na wananchi wote ambao mmefika hapa. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Abariki. Mwafanga. Habari ya masiku. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na ameweza kutufikisha siku hii ya leo. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi ambapo alipowasiliana na mimi kuniambia kwamba niwe mgeni rasmi katika shughuli hii, nilikubali. Lakini pia vile vile niwapongeze sana mwalimu mkuu na timu yako. Hakika ninatambua kwamba mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini niwatie moyo, endeleeni kuwafundisha watoto hawa ili malengo yaweze kutimia. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Itigi kwa utayari wake na kukubali kuja kuungana na sisi katika shughuli hii muhimu sana ya kuweza kuleta, ya kuweza kuchangia na kuweza kuboresha mazingira ya shule yetu hii ya sekondari ya Ntuntu. Nakushukuru sana kaka yangu, karibu sana, natambua ukarimu wako na moyo wako, si katika wilaya hii tu ya Ikungi, lakini pia na wilaya nyingine. Lakini vile vile nimshukuru sana mkuu wa wilaya hii. Kwa kweli amekuwa mstari wa mbele. Amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wilaya ya Ikungi maendeleo yanapatikana. Na mara kwa mara anapowasiliana naye, wimbo wake yeye ni maendeleo, akiimba maendeleo, na anasema kwamba wilaya yetu hii ina changamoto nyingi sana, lakini ni imani yangu kwamba ipo siku tutayafikia malengo ya kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinakwisha, zinapungua au zinakwisha kabisa. Vile vile ni shukuru katibu wetu ambaye amekuja, yuko hapa kuungana na sisi. Nafahamu kwamba ulikuwa una shughuli nyingine za kuendelea kukijenga chama chetu, lakini ukaona hapana, ni vyema ukawa na sisi hapa ili kuweza kutimiza lengo hili. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwa kuweza kwa changisho hili tumeweza kupata 122,000. Kwanza namshukuru mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Itigi ametuchangia shilingi 100,000. Mwenyekiti, tunakushukuru, asante sana.
Kina mama safi, watoto safi. Mimi kama mama mwenye uchungu na watoto da, nachangia 100,000.
Na wananchi wote oye! Haya, naanza kutaja sasa kiasi tulichopata. Tumepata kiasi fedha taslim kiasi cha ni shilingi 997,500 cash. Alafu ahadi, tuna ahadi kutoka kwa mkuu wa wilaya milioni 5. Alafu na ahadi mbalimbali ambazo nyewe wenyewe mmezitaja hapa ni shilingi 1,380,000. Jumla kiasi cha fedha ambazo zimeweza kupatikana za ahadi na zile ambazo taslimu ni kiasi cha shilingi 7,377,500. Tujipongeze. Lakini pia tuna ahadi ya mifuko 50 ya simenti na debe moja la mahindi. Sasa kazi kwangu. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa mimi kwa kuanzia nitatoa shilingi milioni 1.